Mama wetu wa taifa, Her Excellency Rachel Ruto, waziri wa wizara ya Gender, tuko na chair wa NGAAF, CEO wa NGAAF, tuko na mama wetu wa hapa Kajiado, Leah Sankari, tuko na mheshimiwa wa hapa na tuko na mheshimiwa wa kule Laikipia anaitwa Jane Kagiri, na bado tuko na mheshimiwa wa kule Kisii, and all protocol observed. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi ni mama wa kaunti kutoka sehemu ama kutoka kaunti inaitwa Murang'a, si Kirinyaga, na mimi nimefurahi sana kuja hapa. Ninampenda Leah sana, na zaidi ya kuwa women rep wa hapa, ni yeye chairperson wa kina mama wote kule bungeni. So tumekuja hapa juu tunakuheshimu, na leo unajua wakati ulikuwa unatafuta kiti ya chairperson, mimi na Jane Kagiri tulikuwa wasichana wako wa mikono, tukakushika, tukatembea na wewe na tunafurahia sana. Sisi mama wa taifa tunakupenda sana, na tunakupenda zaidi juu unaombea taifa yetu. Tunakupenda zaidi juu wewe ni mama wa kunyenyekea, na tunakupenda zaidi juu kutoka uanze kazi yako ya First Lady umeombea taifa hata kila wakati tunaona mvua. Sisi tunataka kukualika pia sisi watu wa Murang'a ukuje ututembelee huko Murang'a. Nimesikia huku umekuja mara mbili, Murang'a bado sijakuona, na tunakupenda sana. Na mimi ukiniona mimi ni msichana mdogo, mimi sinanga mambo mingi. Yule ananisaidia ni Leah na Jane Kagiri, wanahakikisha juu mimi ni kadogo nisikuwe bullied. Nikushukuru sana waziri. Wewe mwezi wa Januari ulikuja pale Murang'a nikiwa na hafla kama hii tukiinua kina mama mashinani. Leah, tunajua wewe unashika wa mama tukisema ni maneno ya vikundi. Tumeona matanki ya maji na tunajua ile maneno mingi unafanya. Wewe na Jane Kagiri mnasukumana maneno ya ushanga juu tunajua mnapenda jamii yenu ya kina Masai. Mimi mama wa taifa nikimalizia, nilipewa statistic ya UNICEF nikaona Murang'a, we are the second county leading in sexual violence against girls and young mothers. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu, kuja tafadhali. Unaona huyo mama wa kaunti wao hajakula sana, ni kadogo, anafaa boost. Kuja mkiwa na waziri, kuja munishike, kuja munisaidie tupigana na hiyo maneno. As I speak, I have a 17-year-old girl who was defiled na kamwagiliwa acid. Mungu ni mwema, hakufa. Lakini mimi niliona hizo picha na nikaona hizo video, ninakosa usingizi. Tafadhalini tusaidie. Siwezi toka hapa bila kukuambia umwambie rais miaka yake ni 10 Express. Tunampenda sana na nafanya kazi mzuri. Tunampenda sana na nyenyekea zaidi. Tunampenda sana, ameangalia maneno ya kina mama. Vyenye rais alichaguliwa, jambo la kwanza alifanya ni kuongeza kina mama 1 billion shilling kwa pesa yao. Sisi pesa yetu inakuanga kidogo. Mkimuona Leah hapa anapata 7 million per single constituency. Na mjumbe anapata 150 million per single constituency. Na mkiangalia kazi ya kina mama inaonekana na ndio inainua wamama pale mashinani. Mimi ninakuomba ukuwe ambassador wa kina mama. Ongea na rais mchana na jioni, mwambie ongeze kina mama wa taifa ya Kenya pesa, na mkituongeza tutafanya mengi na mazuri.
Asante. Asante.
Mungu abariki watu wa Kajiado, na niwaombe kwa heshima, Leah Sankari ni 10 Express. Nikisema Leah Sankari munasema 10.
Express.
Leah Sankari, Leah Sankari, Leah Sankari.
10 Express. 10 Express.
Asante sana.
Mheshimiwa Betty, pole nilikupeana Murang'a. Eti na anasema yeye ni mdogo. Hiyo sauti ni ya mtu mdogo kweli? Hiyo sauti ni ya mtu mdogo? Asante mheshimiwa. Sasa twende kule Kisii. Mheshimiwa Doris, njoo usalimie Kajiado. Karibu. Mumpigie makofi akija.
Kajiado hai. Leah mama wetu, beautiful Leah hai. Na tusimsahau, hata kama nilianzia chini, nilitaka ya First Lady ikuwe mingi. Hai kwa First Lady. Hai kwa Aisha Jumwa hai. Na pia tuko na chair wa 47 Women Rep anaitwa Jane, pia yeye tunamwambia hai.
Mimi naitwa Donya, nawakilisha kina mama kutoka kaunti ya Kisii, land of bananas. Hata nilibeba moja kwa boot, wala hivi nimeletea First Lady, itakuja hapa, driver wangu ataleta, ndio usikie utamu wa Kisii. Kusema kweli, wamama lazima tuseme wema. Mahali popote tunaenda tuseme wema. Mimi kama Donya nachukua wema namna hii. Wema ni kusema mema, sio wema, mema. M ya kwanza inasema maji kwa wote. Namna gani? Ni kama hapa Kajiado mko na maji. Maji kwa wote, M ya kwanza. Mama akipata maji, First Lady, anaoga anakaa smart, hata mzee akikuja jioni anaona boma iko sawa. Hiyo ni mema. Hii tunasema afya kwa wote. Nimesema mema. E, hiyo ni E. Elimu kwa wote. Nilikuwa nataka kuwafuata. Mtoto akisoma si atapata pesa kuja kukupatia? Hata asipokupea kama mzazi, ukisikia mtoto wako ako sawa, si unafurahia? Hiyo ni mema. Tukuje ya tatu, mwangaza. Kukikuwa na taa, electricity kwa mashule, First Lady. Watoto wanasoma for long hours, kwa nyumba mama anapika chakula tamu, saa zile kuna giza unakoroga uji dakika 2 na hiyo familia itakuwa na afya. Tunaendelea vizuri? Tunaendelea vizuri. Nimefika wapi? Nimefika tatu, ilikuwa mema. Alafu sasa kwa kumalizia, hii ilikuwa mema ni elimu kwa wote, mwangaza kwa wote. Alafu nani anaweza guess ya mwisho? Wow, afya kwa ukiwa na afya nzuri, hata ukienda hospitali umebeba mtoto, unazaa mtoto akiwa na afya mzuri. Sasa First Lady, wamama tukue na hii push ya kusema mema. Maji kwa wote, elimu kwa wote, mwangaza kwa wote, malizia na nini kwa wote? Sasa kama mama ya Kisii, huyu driver wangu nimemwambia harakishe, sijui anaenda namna gani. Nimeleta zawadi. Nikitoka hapa wanaweza kata isingie kwa gari ya First Lady, na uzuri hajakuja na ndege. Nimeleta ndizi. Nileteni hapa tafadhali, ni dakika moja. Waone Kisii tunapanda ndizi. First Lady atakunywa soup kesho asubuhi, na hii is on behalf of our chair. Lea, ona ndizi ya Kisii. Leta haraka, msaidie kubeba. Hii ni ya First Lady. Ndizi imenona vizuri kama Mama County. Leteni. First Lady, ukikuja Kisii, hii unaenda kupikiwa, hatuwezi kosa kupea First Lady zawadi. Ndio hii hapa tafadhali. Asanteni sana, na tusisahau mema kwa maji, elimu, mwangaza, afya. Mbuya mono.
Asante sana Mama County Kisii. Our mothers are really magical. Yani.